Karibuni tena katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema Mungu hakusema ujisaidie wewe mwenyewe ili akusaidie. Watu wamezoea kusema eti Mungu amesema jisaidie mwenyewe nami nitakusaidia. Kwa lugha ya kileo ni kama kusema jisogeze na Mungu atakusaidia. Hakika hiyo haipo mahali popote katika maandiko matakatifu. Tena hayo siyo maneno ya Mungu bali ya yule mwovu. Ndiyo maana watu wanatumia maneno haya kutafuta njia mbadala kama kutumia mahirizi, kujilinda, kupiga ramli, kwenda kwa waganga wa kienyeji, makuhani wa ibilisi, wizi, hongo na kadhalika. Huko ni kujidanganya sana. Maandiko hayajichanganyi. Yanasema hivi: usijitetee mwenyewe, bali mpe Mungu nafasi akutetee. Mungu atapigana vita vyako, kama tunavyoweza kusoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14 na Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 30 na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17. Haimaanishi tusifanye kazi au haimaanishi tusiwe na jitihada za maisha, bali inamaanisha tumaini letu liwe kwa Mungu na sio katika nguvu zetu, sio katika utapeli au wizi au maisha ya kona kona, sio katika kumtegemea mwanadamu au sio katika kutegemea katika nguvu za giza. Mzaburi anasema umngoje Bwana. Zaburi ya 37 mstari wa 7. Naye nabii Isaya anasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Usichoke kumngoja Bwana, acha kujitetea mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.